Leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 imefanyika ibada ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa hatua ya ujenzi unaoendelea wa kanisa jipya hapa Murugwanza, kanisa kuu. Ibada hiyo imeongozwa na Mhashamu Baba Askofu Darlington Bendankeha kwa kushirikiana na Vika General wa Dayosisi ya Kagera, Kanoni LC Ikambuza. Ibada hiyo imeanza saa 1:30 za asubuhi, ikianza na maandamano mafupi ambayo yameenda moja kwa moja mpaka sehemu ya kanisa hilo jipya linapojengwa. Wakati wa kutoa neno la Mungu, Mhashamu Baba Askofu alitoa shukrani zake za dhati kwa waumini wote wa kanisa la Murugwanza na wote walioko nje ya kanisa la Murugwanza kwa kujitoa kwa michango ya hali na mali ili kuwezesha kanisa hilo kusimama mpaka kufikia hatua hii.
Niwapongeze sana waumini wa kanisa kuu. Mnajua tulikotoka ni mbali kabisa. Mnaijua historia yetu ya ujenzi wa hili kanisa. Kuna wakati humo katikati signal zilikataa kusoma kabisa, unasukuma mambo hayaendi kabisa, na watu wakasema tuachane na hilo, tupanue lile lilioko pale juu. Na mimi nilisema historia itanihukumu kama nitakuwa askofu wa hii diocese, alafu msingi uliokwisha kuwekwa pale ukaozea pale bila kujengwa. Kwa hiyo wengi walioleta hoja ya kupanua lile la pale, nilikuwa mstari wa mbele kuwavunja moyo. Niliwaambia lazima tutajenga, kwa sababu anayejenga sio mimi, anayejenga sio wewe, anayejenga ni nani? Mwenye rasilimali zake.
Sambamba na hayo yote, Mhashamu Baba Askofu aliwaomba waumini kutokata tamaa na kuendelea kutoa michango yao ili kuweza kukamilisha ujenzi huo wa kanisa jipya.
Kwa hiyo hapa tulipofika ni mahali pa kutia moyo. Naomba niwapongeze waumini wa kanisa kuu kwa michango yenu. Hapa kuna watu wamechanga michango kwa awamu zaidi ya 4, zaidi ya 5. Unachanga unajirudia, unachanga unajirudia, unachanga unajirudia. Na bado nataka kuahidini ya kwamba awamu za kuchanga bado hazijaisha. Bado hazijaisha. Yaani hatukijinyamazisha. Kuna kipindi utatuletea tu zawadi ambayo itaitwa ni mchango wa kanisa kuu. Kwa hiyo naomba niwashukuru waumini wa kanisa kuu kwa namna ambavyo umejitoa sana tangu mwanzo, na leo hii nilikuwa nakumbushwa, kumbe leo ni mara ya tatu tunaabudia hapa. Tulishaabudu mara ya kwanza, tulishaabudu mara ya pili, leo ni mara ya ngapi? Ni mara ya tatu. Na kila mara tukija tunafika katika hatua nyingine. Kwa hiyo unaona tunatoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, na baadaye tutakuwa muhumu kanisa hili ikiwa katika ukamilifu wake.
Na mtazamaji, hili ndilo kanisa jipya ambalo imeweza kufanyikia ibada humu ndani hapa kanisa Anglikana Murugwanza kwa siku ya leo ambayo imefanyika ibada ya shukrani katika kanisa jipya na hapa Murugwanza. Na nikiripoti kutoka hapa Ngara, mimi ni Josephat wa Come TV.